Vikosi vya usalama kuanzia polisi wa utumishi kwa wote, polisi wa utawala, askari wa magereza, huduma za vijana kwa taifa, askari wa huduma za misitu nchini na wale wa shirika la wanyama pori walijumuika kwenye ibada takatifu kwa sala za shukran kwa Maulana. Rais Mwai Kibaki alijiunga nao alasiri ya leo hapa katika kanisa la Holy Family Basilica katika misa maalum iliyoongozwa na Askofu Philip Anyolo wa Dayosisi ya Homa Bay. Rais aliwashukuru walinda usalama nchini katika vikosi mbalimbali, huku akisisitiza kwamba serikali yake haitonyamaza huku watu wakiendelea kumiliki bunduki kiholela, na hivyo kuwataka wasalimishe silaha hizo mara moja.
I take this opportunity to urge those in possession of illegal firearms to surrender them. Those who fail to do so will face the full force of the law.
Rais alisema kwamba bunge linalo jukumu la kuunda sheria zitakazohakikisha kuwa umiliki haramu wa silaha kama hizo haupo kamwe.
Parliament will be asked to amend the Firearms Act with a view to providing for stiffer penalties for those found in possession of firearms illegally.
Kiongozi wa ibada hiyo Askofu Philip Anyolo aliitaka serikali kutekeleza mabadiliko muhimu katika vikosi vyote vya usalama, akisema kwamba muda wa mabadiliko ni sasa.
The reforms must begin from within the heart. And this is not only for the police, for the disciplined services.
Kwingineko, naibu mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ameitaka serikali kuchunguza madai kwamba wapo watu wanaojihami kwa silaha mkoani Rift Valley.
Sisi watu wakazi wa Rift Valley tuliona mambo machafu na uchungu yale ambayo ilitokea, na hatutaki tena turudie au watu waturudishe hiyo maovu, hatutaki hivyo. Na sisi ni watu wa mwisho hasa wa jamii wa Kalenjin kutoa au kuenda kutafuta maslaha kuumiza mwingine.
Gideon alikuwa katika kanisa la St. Stephen's huko Koitoror katika eneo bunge la Eldoret Mashariki, ambapo aliongoza mchango wa fedha kusaidia kanisa hilo. Franco Tieno, KTN Leo.